Hii ni nyumba ndefu ndani ya Sweden, na wanasema hii nyumba ni ndefu katika Scandinavia country. Sijui, sijatembea Norway, sijaenda Denmark, lakini hey, nyumba ni ndefu kweli, naamini hilo. Tuko mtaa kwa mtaa ya na mshikaji wangu tumekuja sehemu pale, tumekaa karibu na maji. Acha nisafishe kidogo kamera, sorry. Hii inaitwa mtaa kwa mtaa. Hapa tuko Lindom, mtaa kwa mtaa. Mshikaji wangu na baskeli yake, kama ninavyokuambia baskeli huku ni kitu bora sana. Okay, hii ni mtaa kwa mtaa namba 4. Ya. Namba 3 nilionyesha nilikuwa namfuata mshikaji, mshikaji mwenyewe ndio huyo. Na njenje lake kama kawaida. Kwa hiyo tunapita mtaa kwa mtaa, yeye aende kwake na mimi naenda zangu kwangu. Kila mtu anaenda kwake. Majengo ni mazuri, apartment za hapa fantastic. Lakini bei zake nasikia kidogo ziko juu kwa sababu wanaangalia maji, yani wanaangalia bahari hiyo hapo. Mtaa kwa mtaa na Bob Ali Mote ya. Au Mote ya. Cha tuendelee. Angalia apartment zilivyo. Boom, bomba clock. Sijui maanake. Mnajua mtatafsiri. Kama ni neno baya mtaniambia msiseme tena. Har? Oh, nej. Ananiambia basi ndo linakuja hilo. Kwa hiyo natakiwa niliwahi. Sijui linasimama kituo gani. Naye det går inte. Achana nayo. Det går inte bro. Jag kan promenera, sina haraka. Namwambia naweza nitembee tu, sina haraka eh. Mpaka nimechanganya lugha. Sasa nilikimbilia mpaka kule. Ulisikia wapi? Na haraka ya wapi? Unaenda Mbagala nini? Na? Au watu wa Mombasa unaenda feri ni? Likoni? Eh? Haiwezekani. Acha tuonyeshe mtaa kwa mtaa kwa utaratibu. Basi tutakuja tu. Ni kama kila baada ya nusu saa nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo tutapata tu basi. Nikimbilie basi kama utumwa huo. Ya nini habari hizo? Kama niko ndio nakimbia, pengine mtu unaenda kazini sawa. Lakini kama upo tu mtaani ya nini? Au mnasemaje? Acha naonyeshe watu wangu mtaa kwa mtaa, kwa sababu yeye mwenyewe pia hajui kwamba mimi na record naweka kwenye YouTube, anaona tu napiga picha, kumbe mimi na record video au film ya Kepetinte. Huku wanasema film ya na ni hiyo hiyo tu, kwa wazungu wanasema film. Apartment zao mtaa huu, mtaa wa matajiri. Den det ska gå till centrum eller? Ja. Kanske den. Jag ska ta den. Okej, vi ses bro. Inabidi nikatishe nitoe tiketi. Basi ndio hiyo. Inabidi nikatishe nitoe tiketi, lakini tutaendelea. Haiendi huko ninapoenda moja kwa moja, lakini inapita na mitaa kwa mshikaji wangu. Kwa hiyo nitashuka hapo, nitapanda Basi nyingine yule pale mshikaji wangu na baskeli lake Jimmy, very good guy. Ah, tuko kwenye basi sasa hivi, mtaa kwa mtaa, au sio? Twende nayo hiyo. Ni mitaa. Hiki ni kiwanda hiki. Kwa hiyo naenda hapa muulize yule dereva, nilipopanda niangalia pale, inabidi nishuke sehemu moja inaitwa Backaplan, na huko nilishawahi pia kukaa. Kwa hiyo pale nateremka, nitachukua basi nyingine kwenda town. Town kwenyewe ni kule. Sijui mnaona hii miti imeziba. Ile nyumba ina rangi nyekundu ninawaambia inaitwa Lips Tower. Lips Tower. Kwa hiyo naenda naifuata hii, nitateremka Backaplan, kuna sehemu inaitwa Backaplan. Hapo nitachukua tram ama basi, narudi zangu town, alafu nachukua train. Kama kawa kama dawa, tupo ndani ya basi, watu wachache, basi refu. Kwa wabongo wanajua mabasi haya kwa sababu pia wanayo, Mungu amewajalia. Yeah. Appreciate kidogo, japo sitaki kuongea mambo ya siasa, lakini kidogo serikali imejitahidi mpaka imeleta mabasi ya mwendokasi, imeleta mabasi nasikia ya mwendokasi lilikuwepo, sasa hivi ziko treni za kasi pia ya SGR wanaita, si kitu kama hicho, au SGR ni ya Kenya? Ah, okay, hayo hayo twende nayo. Kwa hiyo pia nyinyi mnapata vitu yani sasa hivi tofauti. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitaki kuingilia mambo ya siasa. Kwanza mimi mwenyewe Mbajuni. Yeah. Bajuni na Bongo, yeah. Hivyo. Acha pia sitaki kuongelea habari hiyo. Kwa hiyo nakwenda mpaka Backaplan. Nikitoka Backaplan nashuka pale, napanda tram ama train, tram ama bus, naenda zangu moja kwa moja mpaka Central Station. Alafu nasepa zangu kwenye mji wangu ninaoishi, sio mbali sana na hapa. Huu ni mji wa pili wa Sweden. Mji wa kwanza unaitwa Stockholm. Mji wa pili ni hapa panaitwa Göteborg. Wengi watu kwa kusoma wanaita Gothenburg, lakini kwa Sweden hapa inaitwa Göteborg. Mji wa tatu kama sikosei ni Stockholm. Yeah. Kwa hiyo niko kwenye mji wa pili wa Sweden. Ipo siku tutapeleka pia Stockholm, mji wa kwanza, nao muone. Kwa hiyo ndio kama hivyo, tunaendelea na vlog zetu. Yeah. Ile pale ni kituo cha treni, yani pale ndo wanajaza umeme na ni treni pia za emergency, kama nyingine imeharibika itatoka, yani hivyo. Kama kuna matengenezo ndo wanapaki pale. Ni kituo kikuu pale, wanachaji kila kitu treni, maanake nyingi zinatumia umeme na gesi, hakuna petroli wala diesel. Hata hili basi tuliopanda hapa linatumia umeme, hakuna mambo ya petroli wala diesel. Kituo na Backaplan, okay. Hiyo kituo kinachofuata ndo nateremka, alafu narudi tena nyuma, lakini sio njia ile, njia nyingine ambayo itanipeleka town. Yeah. Kwa hiyo inabidi niteremke hapa. Ukikaa sehemu siwajua, tushakaa sana, tunauelewa mji, tunaenda nao, sio kama kawa kama dawa. Yep.
É, meu amigo, tava aqui embaixo já procurando.
Kwa hiyo hapa nimeteremka, nasonga zangu mbele, jua naona na kamera ilivyolenga Sijui kama mnaona, inabidi nigeuze kamera upande huo, sababu kamera ikilengwa na jua tena mtaona jua eh? Na muda umeenda. Kwa hiyo kituo hiki hapa, kwa hiyo hiki kituo kinaenda moja kwa moja Esslingen mwisho, hiki hapa, lakini mimi inanibidi nipande kituo hiki ambao hiki ndio kitanipeleka town. Ni kama dakika 3 ama 4 ya. Tunasubiri tramu hapa ije tusepe, ama kituo cha basi kile kule. Kwa hiyo ni chaguo langu. Ni daraja, kuna duka hapo, hiyo umeona boutique Corona hiyo hapo. Hapo kuna duka moja hapo la Wahindi. Hapo unapata vyakula vya Kiafrika vyote unavyovitaka. Chakula chochote cha kutoka Afrika. Unga, ugali, sijui mboga, sijui nini nini nini, yani hapo pale ukipita hapa nyuma kwenye hiyo boutique hiyo hapo kuna hiyo sehemu ipo. Siku pia nitawapeleka taratibu taratibu, sababu nachelewa, siwezi kusema niwapeleke sahihi, itakuwa ngumu. Tram hiyo ndio inakuja, kwa hiyo nachukua hiyo namba 10 toka Esslingen, namba 5, namba 6, namba 10, zote zinapita huko. Kwa hiyo mimi nachukua hiyo. Tiketi tunayo, hatubabaishi, au sio? Tiketi tunawacha tukasitia nyuma kabisa. Zepe zetu town. Nahesabu dakika tu. Tunaingia zetu town. Ile sehemu niliyokuwa hata kwa miguu ningeweza kwenda town. Sasa naangalia na muda wangu wa train, au sio? Muda wangu wa train ningetembea kwa mguu kidogo ningechelewa. Kwa pamoja. Jua kinawaka vizuri. Alafu sasa hii tukiangalia ni saa ngapi sasa? Saa hii ni saa 10 na saa 1 kasoro. Saa 1 kasoro sasa. Lakini jua mpaka saa 3 tunalo. Mpaka saa 3 usiku tunalo. Tunamalizia malizia sana. Jasho kinanitoka. Kama nimepaka mafuta usoni. Kumbe hata mafuta sipakagi. Nadhani uso wangu una mafuta zaidi, eh? Sijui. Maybe. Kwa hiyo tunaelekea sasa town. Nyesha kidogo. Nakumbuka kama ilionyesha ile pale sehemu ya tram kupaki, kuweka chaji treni zao na kila kitu. Kwa hiyo tunarudi njia hii, lakini sio kamili njia hii hii. Kwamba njia niliyotoka mimi ilikuwa ni ile pale. Umeona? Ndio njia nilikuwa nimetoka mimi. Kule ndio nilipotoka. Kama mnakumbuka, mkiangalia na lile jengo refu ili hapa ndio nilipotoka mimi. Kwa hiyo nimekuja nimezunguka, nimekuja huko narudi hivi tena. Twende nayo. Kama kawa kama dawa. Unaona barabara hii inapita basi, inapita tram, gari ndogo zinapita huko na nyingine upande huu wa huko, lakini tram na basi zinapita katikati kama hivyo unaona. Njia moja, lakini wana muda ni sahihi, yani inajulikana hii inapita hivi, sio kwenda kwenda tu ya aina aina. Ni jengo jipya linajengwa, inatakiwa nadhani wanataka kuweka station tena nyingine kubwa mpya. Katika hii hapa ni ya jengo la nini, lakini hiyo ya station nitawaonyesha. Yote haya majengo sio ya zamani, ni mapya. Chukulia hilo na hii jengine hapa wanaliangalia ya. Na hapa sasa unaona huko chini wanajenga. Niliposikia kama Wanataka kutengeneza pia treni kupita kwa chini, na stesheni kubwa itakuwa ni hiyo hapo, mnaiona hiyo ile hapo. Yote yani wanajenga upya kila siku, mambo mapya. Na kwenye ile video niliyoonyesha nyingine ya mwisho, wakati ya kwanza, wakati naenda kupanda ile boti, nilionyesha hii sehemu. Hii ni mall kubwa sana hapa Göteborg, ndio mall kubwa hapa Göteborg ambayo kila kitu unachokihitaji unakipata hapa, kila kitu kwenye hii mall, kila kitu. Mnajua habari za mall, sina haja ya kueleza watu, nchi siku hizi zime. Kwa hiyo mimi nashuka kwenye hiki kituo, shuka kwenye hiki kituo sahihi, kutoka kwenye hiki kituo kama mnavyoona no? Kwa hiyo hapa nitaingia kwenye hiyo mall, alafu napita naenda zangu Central Station. Twendeni. Na mnasemaje? Kabla hajapiga kengele. Nimewahi. Kwa hiyo naingia kwenye hiyo mall sasa kama mnavyoiona. Maduka yameanza nje na marestaurant nje. Sasa hapa ndani brand zote unazozijua kubwa kubwa utazipata humo ndani, yaani maduka ya mabrandi makubwa makubwa yani. Nafikiri mtakuwa mshanielewa. Na mall yenyewe inaitwa Osta, nafikiri mmeona. Kwa hiyo mimi napita tu, ni mall ni kubwa sana, ukitaka unaweza kwenda juu, unaona napanda mpaka juu mpaka juu zaidi, ni kubwa, imeenda mpaka mwisho, ni ndefu, sema nitembee ni ndefu. Kwa hiyo mimi napita tu chini kwa chini, nimeingia mlango ule, natokea mlango huu unaokuja mtauona. Ya mlango sasa ndio natokea moja kwa moja kama mnavyoona. Acha dada zetu wavuke. Wewe hapa muona nimetoka. Kama nimetoka hapa sasa naelekea Central Station, ama kwa wenyewe wanavyoita Central Station. Yeah. Na wanajenga ile nyingine kama nimeonyesha wakati tunapita kwenye basi hiyo hapo, lakini ya sasa hivi iliyokuwepo ni hiyo hapo. Kwa hiyo hapa anapita kicho, oh, inanuruhusu rainbow cross kuvuka. Kwa hiyo navuka hapa. Hii sehemu ya stesheni, watu wote wanataka kusubiri tram, wanataka kusubiri mabasi. Hapa ndo watu wanasubiria kwenda sehemu zao wanataka. Mara nyingi hii hapa watu wanaenda Schengen ama kwenda sehemu nyingine tofauti. Hizi VY bus kama unavyoona hiyo inakuwa mwanzo mwisho. Unaona dereva kanipa hai, anajua huyo jamaa ana vlog. Kwa hiyo hizi zinatembea mikoa na mikoa, na kuna nyingine pia zinaenda nchi na nchi, na kituo chao ni hiko hapa. Hiyo ndio kituo hapo. Unapanda mabasi kwenda Norway, unapanda mabasi kwenda Denmark, Kwenye kituo hicho. Unaona baskeli? Nachanganya mada, lakini wacha nichanganye tu. Unaona baskeli? Baskeli huko zinafanya kazi kama kawaida. Yaani mwanzo mwisho haziachi. Baskeli usafiri mkubwa sana. Yeah. Wachukua hizo nyingine za elektroniki, yani wanaziita skuta, mwanzo mwisho. Kwa hiyo hiki kituo nilichowaonyesha hapa, cha nikirudie tena. Hiki hapa unachukua basi kwenda Norway, unachukua basi kwenda Denmark, Norway na Denmark, au Stockholm, mji mwingine Malmo hivyo. Yeah. Ukitaka kwenda Malmo ndio njia hiyo hiyo ya kwenda Denmark. Kwa hiyo hii inaitwa Nils Ericson Terminal. Kwa hiyo Nils Ericson Terminal ndio hiyo ya mabasi ya kwenda Norway, ya kwenda wapi, ya kwenda wapi. Lakini nikisema nitoke upande wa pili, nimeshaingia kwenye Central Station, na hii pia ni kama mall. Yaani sio kama mall, ni pia ni mall. Sababu hapa kuna maduka kibao. Kama unavyoona hiyo ni Lindex. Na maduka mengine mengi yaliyokuwepo. Sasa hapa lazima kwanza nijue treni inaondoka saa ngapi. Sije nika vlog hapo treni ile ikaniacha. Trollhättan saa 1:15. Oh, saa 1:15. Saa 1:15. Yaani bado dakika ngapi? 5, dakika 20. Kwa hiyo tunaweza kidogo. Oh. Unaona wanapotangaza tofauti na walivyoandika. Oh. Inabidi nikatae. Inabidi nirudi. Kwa hiyo hii ndio treni nitakayoipanda kwenda huo mji ninaoishi. Nafikiri kwenye vlog nyingine zilizopita, kama unataka kuelewa zaidi, utaangalia vlog zingine zilizopita za nyuma, utajua ninachoongea, kwa sababu nilisha vlog nikitoka Göteborg kwenda Vänersborg. Yeah. So rafiki gengeng, hiyo ndio treni yangu, kwa sababu nishawahi kurekodi kwenye treni, kwa hiyo sitaki kurudia. Nadhani mtakuwa mmeona, na kesho nitawarekodia tena video nyingine, au sio? Tutaenda sehemu nyingine. Yaani hapa Göteborg kubwa sana, tutaenda sehemu nyingine nitawarekodia, au sio? Kama kawa kawa dawa. Na omba mushare, mu comment na pia unaweza kumrushia mwenzako video na akiangalia ndio mnanisukuma sukuma, au sio? Mpaka sasa hivi nina views 55. Hamna kitu, natakiwa kuwa na views 1000 ndio angalau niweze na mimi kulipwa. Nipate views 1000, nipate subscriber 1000, nipate views 4000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi views bado ziko chini. Kwanza na focus na subscribe. Kwa hiyo subscriber mpaka sasa hivi nina 55. Kwa hiyo rafiki gengenge, nawaamini, nawatarajia. Ha? Please, kama una watch hii video sasa hivi, subscribe brother. Kama unaangalia, kwa nini usubscribe? Usubscribe haikugharimu chochote. Yaani una subscribe tu basi, pum, haikugharimu chochote. Kila nikiweka video utakuwa unajua kama nimeweka video, utapenda uangalie. Haikufurahishi utaachana nao, lakini subscribe tu kunisupport, au sio? Yeah, tuko pamoja na waaminia. Kama kawa kama dawa, rafiki gang gang. Bye bye.